Naam, ndugu mtazamaji wa BIN KTV, ni wako Bin Said Mwanza kutoka Sioux Falls, South Dakota, na leo nimetembelea maeneo ya Arizona Phoenix na nimekutana na ndugu ambaye ni matata sana kwenye mambo ya filamu ambaye anaitwa Dennis Jude ama Jude Dennis. Ama Justin pia unaweza ukamwita hayo majina, na tutataka tujue mambo mengi kutoka kwake na majina ambayo anayatumia kwenye ustaa wake wa filamu. Habari za jioni.
Fresh, mambo ni aje?
Fresh kabisa. Leo tumekutembelea, tumetimba Arizona kabisa kutokana na talent yako ya uigizaji, na tunataka tujue kwamba kipindi gani ambacho ulianza kufikiria mambo ya uigizaji.
Kabla ya yote kwanza niseme karibuni Arizona, na kulingana na swali yako na mambo ya uigizaji nimeanza kitambo kidogo toka mwaka 2010 hivi. Ya, mwaka 2010.
Na kutokea mwaka 2010 na tumepata igizo lako la kwanza mwaka wa 2019. Hiyo gap yote imetokana na nini?
Igizo yangu ya kwanza imetoka mwaka 2016.
Ulitoa mwaka gani?
Mwaka 2019.
Na ili kuchukua muda gani ambapo wewe umesema umeanza kujitwika kwenye mambo ya filamu mwezi wa mwaka wa 2010 na ukatoa filamu ya kwanza mwaka wa 2019. Kwa hiyo kulikuwa na vitu gani ambavyo vilikuwa vinakusababishia usitoe movie kwenye hiyo miaka yote ya nyuma?
Kwa miaka hiyo ya nyuma nilikuwa bado najinoa. Unajua filamu sio kama mziki. Filamu ni kitu ambacho kinaomba kutulia sana, kitu ambacho kinaomba muda mrefu wa kuandaa story ambayo itakayowafanya watazamaji kujisikia kuwa wanaangalia kitu kilicho chema ili wapate kuburudika zaidi.
Okay, kitu gani ambacho kilikusababisha ujitwike kwenye mambo ya uigizaji? Ni nani ambaye alikusababisha mpaka ujivute kwenye mambo ya uigizaji?
Aisee, asilimia kubwa mimi nilikuwa mpenzi wa movie za Wamarekani. Hizi za kivita vita hizi. Yaani huko ndo kulikuwa ndoto zangu na ndo watu ambao wameniinspire mimi kuingia kwenye mambo ya filamu.
Okay, na kama ni Marekani, watu ambao wanacheza filamu za Kimarekani ndo watu ambao wamekuinspire, na ilikuwaje mpaka ujitwike kwenye hizi filamu za kawaida kama Watanzania ambavyo wanacheza ama wa Nigeria?
Kujitwika kwenye mithili ya kikwetu kwanza iliendana na mila za kikwetu. Nilikuja kuona kwamba endapo nitaanzisha zile movie sijui za kivita, za carrot, ni movie ambazo zinaomba maandalizi makubwa. Unakuta movie moja inaandaliwa maandalizi miaka 2, kushuti miaka 2, movie yani unasubiri movie muda wa miaka 6, miaka 7. Sasa nikaja kuona mimi sijawa na kipato hicho au sina watu ambao watakuwa na uwezo huo. Sasa ndo tukaona kulingana na mila na Uafrika zaidi hatuwezi tukafanya movie za aina hiyo kwa sababu haziendani na sisi kisana vile. Sasa ndo tukajikuta sasa tumeingia kwenye mfumo ule ule wa Kiafrika tunaocheza sote.
Okay, movie yako ya kwanza kuitoa sasa mwaka 2019 ilikuwa ni mapenzi, Uaminifu wa Mapenzi.
Uaminifu
Uaminifu wa Mapenzi imekuwa ni filamu nzuri sana kwa sisi ambao tumetokea Afrika, ambapo tunasikia ile lugha pia, na ni filamu ambayo ukiangalia pia wewe ambawe unajituka kwenye mapenzi ambayo hayana raha, ile itakuwa ni funzo kabisa kwa watu ambao wako kwenye mapenzi ambayo iko na misukosuko. Na tuingie kabisa kwenye utendakazi wako wa filamu. Huwa unaandaa story peke yako ama kuna mtu ambaye anakuandalia story ndo unaicheza ama ni wewe peke yako binafsi?
Naandaga mwenyewe. Naandaga mwenyewe, lakini si kumaanisha kwamba mimi ndo mbora sana kwenye kundi, japokuwa kazi yangu mimi ni director, lakini Kuna vijana wengine na wao wako vizuri, wapo imara katika uandishi. So endapo inakuwa mtu ana idea, analeta idea, nakagua, naangalia ni jinsi gani ameandika, kama ipo freshi, kama kuna ile kidogo kidogo tunaweza tukakagua, basi tunaangalia na tunatoa.
Okay. Wewe ndo director, nani msimamizi wa Safari Group?
Safari Group ina wasimamizi, ina kiongozi, yani kamati nzima ipo. Yeah.
Okay. Safari Group ina wachezaji wangapi?
I say, tupo wengi.
Cheza Safari Group kumekuwa na mapungufu ya wachezaji ama wachezaji wanaendelea kuongezeka?
Tupo wengi. Naweza sema kuna kuwa na mapungufu fulani, hususan upande wa kina dada. Unajua wakina dada wanakuwa wanaweza wakaonekana kwa hii ambayo tumecheza, labda tunapokuja kuandaa story nyingine, unawapangilia kwa wale wale ambao walifanya vizuri kwa ile ya kwanza, unakuta tena anakuwa kwenye majukumu mengine. So unajua tupo nchi ya watu, na katika nchi ya watu kuna kuwa watu wapo busy na mambo mengine. Yeah, huko ndo kunakuwa kidogo changamoto.
Okay, kuwa busy ndo inaweza ikasababisha kutokuwa na mtu kucheza hii filamu asicheze nyingine filamu kwa sababu ya ubizi wa makazi ama ni mtu ama aendani na character ambayo inatakiwa ichezeke.
Naweza nikasema ni ubizi wa mambo mengine, lakini kusema character, mtu akishajikita kwenye mambo ya filamu hawezi akachagua character ya kucheza. Kama ni umaskini, mtu lazima ukubali kucheza character ya umaskini. Kama ni usazi, chizi fulani hivi, lazima mtu akubali kucheza hivyo. Kwa hiyo siwezi nikasema labda juu ya character ndio maana wanapungua, hapana. Ni busy tu ya mambo mengine ya maisha.
Okay, kipi ambacho unakitarajia baada ya miezi 3 ama miaka 3?
Kuwa msanii mkubwa,
Kama nani?
siwezi sema kama nani, ila naweza nikasema niwe kama mimi.
Kama Jide Jide.
Yes. Na watu waniangalie mimi kwa kile nitakachokifanya.
Okay, watu wanakutazama sasa kwenye YouTube na platform zako za Instagram na Twitter pia. Ni kitu gani ambacho pia unawaambia watazamaji ambao wanakutazama, kitu ambacho unakiandaa ama wasubirie kitu gani ambacho kiko jikoni ambacho kina tokota tokota hivi?
Kitu ambacho naweza nikawaambia watazamaji na wapendwa wetu ni kwamba Safari Group tupo mbioni kutoa movie nyingine. Sema tumezuiliwa kwa hili janga la corona ambalo limetinga dunia nzima. Ndio maana tumekuwa kimya fulani hivi, lakini mambo mazuri yapo na yanakuja inshallah, Mungu akisaidia. Yeah, mambo mazuri yatatoka.
Okay, unaweza kuambia mashabiki wako title ya movie?
Siwezi nikasema title ya movie kwa sababu hapo nitakuwa nimeshamaliza movie nzima kuwaambia, kwa sababu title ndo inaleta uhalisia wa kitu. Sasa endapo kwa yule ambaye ana mawazo yanajua nini filamu inasema, endapo nimesema title ya movie itaitwa, tuseme mfano, Shangazi.
Mm-hmm.
Mtu lazima atajijengea na kujua shangazi ni mtu yukoje, shangazi anaishije na watu wengine. Tayari anamaliza movie. Sasa utakapokuja kutoa ile movie, yeye tayari atakuwa ameshajua kitu gani, labda idea zetu ni zipi.
Okay.
Yeah.
Jambo lingine ambalo tunataka kujua kutoka kwako, na umekuwa ni mtu ambaye una direct watu, changamoto gani ambazo unazipata kumdirect mtu kitu ambacho anatakiwa akifanye?
Changamoto zinakuwepo, lakini si sana, kwa maana nashukuru Allah, nashukuru Mungu kwa vijana ambao napambana nao katika kazi hii. Asilimia kubwa ni waelewa, na ni vijana ambao walikuwa na ndoto za kufanya hichi kitu. Yaani ni watu ambao kila wanapopewa script au scenes Wanakuwa wepesi sana wa kukariri na kujua jinsi gani ya kuitendea kazi.
Okay, ushawahi kuwa na hasira ya kusema kwamba naona kwamba tuache kushuti hii movie kwenye mambo yako ya kudirect mtu?
Hapana, japokuwa sometimes huwa yanatokea yale ya labda unajua watu wanapokuwa location wanakuwa wapo na akili nyingine. Akili ni zile zile, lakini tuseme wanakuwa wapo kwenye focusing ya mambo fulani. Sasa mtu mwingine anapoleta jambo lingine ambalo labda lipo nje ya yale watu wanayoyafanya, labda mtu anaweza akafikia kujibia kitu ambacho hakipo kwenye mpangilio wa maneno, labda kama na hayo, lakini sio kihivyo.
We ni mwingi wa hasira?
Hapana, mcheshi sana tu.
Usije unadanganya watu ambao wanakutazama, kumbe huku nyuma ya kamera ni mtu hatari sana. Hilo unalisemaje?
Amna, mimi ni mcheshi sana, mpenda watu na yeah, wote ninaoishi nao wanalifahamu hilo.
Okay, tunataka tujue kwa maana unacheza na wasichana na lazima kutakuwa wasichana wazuri pale. Vipi unacheza nalo aje?
Unajua watu wakishaunda kundi wanakuwa ni familia, na watu wakishakuwa familia, hapo kunakuwa zile heshima za kaka na dada. Na uzuri wa bahati, vijana na wasichana tulionao wengi ni wasikivu, wanajua kitu gani tunachofanya na kwa nini, madhumuni gani yaliyopo kwenye kundi yetu, na wanafuatilia ile mikakati ambayo tumejiwekea.
Okay, tukiangalia ambao ni wamewatangulia ambao tunawaangaliaga kwenye ma TV, ukisema kwamba ni waelewa na kumbe huku wanadeti. Kwa hiyo kudeti na mtu ambaye mko naye kwenye kundi moja inakuwa si vizuri ama inakuwaje? Kwa maana umesema kwamba mnakuwa ni familia, lakini si familia kama kaka na dada. Hicho huo unatembelea aje huo?
Labda nielezee vizuri kwa hapo. Unajua mapenzi hayachagui, na mapenzi hakuna mtu ambaye anaweza akakuforce wewe kwamba mpende yule, au mtu akwambie wewe sitaki umpende yule. Sawa? Watu wanaweza wakawa labda wakawa kwenye mahusiano kwenye kundi, lakini kwa kulingana na mikakati ya kundi inapigwa ni marufuku kusema kama nyinyi ni wapenzi ni baada ya.
Okay.
Tukiwa kwenye kundi hapa, mikakati yetu inasema sisi ni kaka na dada. Kwa hiyo kama nyinyi ni wapenzi, tukimaliza haya basi nendeni mkaanze mambo yenu.
Okay, tunataka tujue ama mtazamaji anataka kujua una familia, una mke na watoto ama?
Ndiyo, mimi nina familia, nina mke na watoto wawili. Na soon Mungu akisaidia nitaongeza watatu.
Okay, vipi kwa mke wako kuona unacheza zile karata za makisikisi?
Hiyo inakuwa ni swala la kawaida kwa upande wa familia yangu, kwa maana anajua kitu gani ninachofanya. Ya, anajua kitu gani ninachofanya kwa maana nilimueleza na naelewa maigizo yanasemaje. Kwa hiyo sio changamoto sana katika familia yangu hilo.
Hajawahi kukivimbia kuona kwamba huyu mtu anaweza kuwa ni vya kweli kweli?
Hapana, hajawahi, sababu anaelewa kitu gani tunachofanya.
Vizuri sana, tuko na Jide ambaye anatuelezea kuhusiana na mambo ya filamu na kuhusiana na group ya Safari Group ambao wamecheza filamu yao ya kwanza ya Uaminifu wa Mapenzi, na anatueleza pia kuhusiana na jinsi walivyocheza na kipi ambacho kilikuja vigumu na kipi ambacho hatukijui kutoka kwenye Safari Group. Kwa hiyo movie yenu mlichezea hapa hivi Phoenix ama mlitoka nje ya Phoenix?
Movie yetu tulitoka nje ya Phoenix. Yeah.
Na kwa sababu gani mlitoka Phoenix kwenda nje ya Phoenix?
Kwanza ilitegemeana na mazingira, uhalisia wa movie ndio kitu cha kwanza ambacho tuliangalia. Uhalisia wa movie haukuturuhusu kwamba tunaweza tukaifinyia hapa Arizona.
Hivyo ilitubidi tusafiri ili tukafanyie kwa yale mazingira. Kama unavyosikia title ya movie iliitwa Uaminifu wa Mapenzi.
Okay.
Sasa tuliangalia uhalisia wa mazingira, vitu ambavyo huwa vinasababisha mapenzi kutokuwa na uaminifu. Kuna wale ambao wanajiita watoto wa mjini. Sasa wanapojiita watoto wa mjini, kwao mapenzi wanaona kama ni kitu fulani tu wanaweza wakachezea, kama Big G atafuna nini anatema. Unaona? Sasa kwa mazingira yale ikatubidi sisi tutoke hapa ili twende tukafanyie sehemu ambayo kuna uwazi fulani, yani kuna ujanja ujanja fulani, ndio maana tu.
Na hiyo sehemu ilikuwa ni sehemu gani?
Tulienda Nevada, Las Vegas.
Okay, changamoto gani ambazo mlizipata pale Las Vegas, Nevada?
Changamoto ambazo tulipata hazikuwa nyingi, lakini kwa upande wa location kidogo ilitusumbua, ila si sana kwa sababu tulikuwa tayari tumeshajipanga. Kulikuwa zile location ambazo kama unaweza ukaangalia, kuna location fulani, kuna scene fulani ambayo tulifanyiziaga kwenye soko. Sasa kupata ile nafasi ile, I say, security pale walitufukuza kama mara 25 hivi. Hadi tulipofikia kushoot ilikuwa ni vigumu sana.
Okay, tunataka tujue kuhusiana na script moja ambayo kuna sehemu ambapo sijui ni Foste alitaka kusema kumpeleka mwanamke kwenye soko ya Gucci, lakini hatukuona Gucci yenyewe soko ilikuwa inatokana na nini na yani kitu gani ambacho kilisababisha wasiendi kwenye ile soko ya Gucci,
Walienda
lakini hatukuona wako ndani ya Gucci.
ndo movie. Sababu unajua kwenye movie sio kama maisha ya ukweli, lakini movie ni kufanya kitu kile ambacho tunataka wanadamu wengine wale wanaotutazama kwa kile ambacho hawakifanyi wapate kuiga kutoka kwetu. Kwa hiyo haikuwa budi kusema kwamba tuone jinsi gani wameenda, wamenunua, wanaondoka. Yaani hivyo ungetaka kuona na jinsi watakavyoenda tena, kama wamekuja ya gari wapande kwenye gari, kama wataenda kwao. Sa unakuta movie ambayo ingechukua hata dakika 25 au lisali moja, tukifuatiza kila kitu unakuta movie inakuwa na masaa 14. Sasa nani huyo atakayekaa ili atazame movie ya masaa 14?
Okay, bila kwa, mi huwa naongea kitu ambacho nakipata kwa watazamaji ambao wametazama filamu yani hiki kitu ambacho nimekipata kwamba watu ambao wanatazama wamesema kwamba sawa, wametuambia wanaenda kwenye soko la Gucci, lakini hatukuona wameingia ndani ya Gucci, kwa maana wamezoea kuona filamu zingine wanasema sijui baby nipeleke kwenye soko la Gucci, na wanaingia kwenye, wanaona watu wameingia kwenye soko la Gucci, lakini hichi hakikutokea kwenye filamu yenu ya Uaminifu wa Mapenzi. Ndio maana ninasema kwamba hichi niwafikishie nyinyi ambao mmeshikilia group yenu ya Safari Group, kwa maana labda kinaweza kikasababishia kwamba group ya Safari Group isiendelee vizuri mbele, kwa sababu kuna vitu ambavyo mnaendelea kumisi kwa kuonesha watazamaji pia.
Na ndio maana ukisikia ambavyo nimetokea kusema hapo nyuma kwamba sio kila kitu kitakachofanyika kwenye movie kioneshwe. Labda kuna mambo mengine ni kama mziki, tuseme kwa upande wa mziki. Mziki unaweza ukakuta unaendewa location sehemu 7 8 na mziki unarekodiwa mwanzo mwisho, lakini hataunganisha zile sehemu zote ili kwa kufanya. Yaani anakuwa ni mtu anachukua vipande vidogo vidogo kwa kufanya mziki. Na hata movie inakuwa ni hivyo hivyo. Tunaweza tukafanya scene ambayo inasema hii scene itachukua dakika 10, tunaimaliza yote mwanzo mwisho, lakini kwa yule wanamuita nani tena?
Director.
Yule editor, kazi yake sasa inakuwa kuunganisha vile vipande ili kupata kile kilicho bora. Sasa endapo umeona wale walivyoenda kwenye Gucci, Hakuona umuhimu tena wa kuwaonesha jinsi gani watakavyoingia kwenye soko la Gucci, watakavyonunua, watakavyolipa, watakavyoondoka. Ingechukua muda, na ndio maana ilikata pale kwa yani kuonesha uhalisia tu, kuambia watu ni jinsi gani mtu anaweza kahandle mwanamke wake. Lakini kwa siku ile waliendaga hadi ndani.
Okay, tunataka tujue kutoka kwako scene gani ambayo uliona kwamba hii itanishinda kabisa.
Amna sini yoyote ile ambayo niliona labda itakuwa ngumu, si kwangu tu, hata kwa wale vijana ambao tumefanya nao. Ya, ilikuwa swala la kawaida na tulitendea kazi, kwa maana ni kitu ambacho tulikuwa tumeshajiandaa, tulijiandaa vikali na tukaicheza kikamilifu ya.
Okay, jambo ambalo nataka tujue ama watazamaji ambao wanakutazama wanataka kujua Dennis ni mtu wa aina gani?
Dennis ni kijana kwanza mwaminifu, kijana ambaye mcheshi, kijana ambaye anapenda watu, anayetaka kushauriwa na kuwasikiliza wengine.
Okay, Dennis, naona kwamba filamu yenu ambayo mmeicheza inakuwa iko na views ndogo sana, na wakati mmeitoa mwaka jana kuna moja inakuwa na iko na views sijui 600, nyingine 800, nyingine iko na nafikiri 1K hivi. Ya, inatokana na nini?
Hiyo naweza nikasema inatokana na uchanga wetu. Uchanga wetu, najua kundi hili la Safari Group, sisi sio wasanii wakubwa, labda sababu tunafanya vizuri ndo tujiweke kwenye wale wasanii wakongwe ambao wametutangulia. Hapana. Sisi ni wasanii ambao tumeanza, japokuwa tunakuja na mambo mazuri ambayo yanaelimisha jamii, lakini inatufanya watazamaji wengi ambao walielewa kitu gani kilichopo hapo ndo hao hao ambao wameitazama, na ndio maana unaziona hizo views zinakuwa ndogo. Lakini endapo watu watafunguka mind na kwenda kuchungulia ni kitu gani ambacho tulifanya, wataelewa na zitakazokuja wataelewa ni kitu gani tunachokifanya.
Okay, sababu unaamini inaweza kuwa ni kutumia lugha moja ama mna ni kuegamia kwenye lugha moja ndo sababu ya views kuwa ndogo ama?
Nayo pia imechangia, lugha nayo imechangia, japokuwa lakini nahisi kuna scenes ambazo tulifanya za Kiingereza, lakini hazikuwa na uzito ule wa kubeba movie, ila zile sini kubwa kubwa zote tulizifanya zilikuwa za Kiswahili, na hilo nalo kabisa ya lilichangia movie kutoenda mbele, sababu nina marafiki zangu wazungu na Black American ambao wamezaliwa hapa, waliniambia kwamba bro, we support you but we don't understand anything. Nikasema yeah, imekuwa hivyo, just inabidi muelewe and tutaangalia jinsi gani tutakavyoboresha ili tufanye yaliyo mema.
Okay, kwa hiyo hiyo nafikiri mmetengeneza filamu ya pili nafikiri itakuwa ni Kiingereza ama inakuwaje?
Filamu ya pili haiwezi ikawa Kiingereza. Just we are the African and tutaendelea kucheza movie za Kiswahili, but tutajitahidi jinsi gani tunaweza tukawa tuna mix au tufanye subtitle ya Kiingereza.
Okay, unasema mtabezi sana kwenye Kiswahili. I think mnabezi kwenye community tu ya Kiafrika ambao wanaongelea kwa Kiswahili ama inakuwaje?
It's not only just a community wanaongea Kiswahili, that's why nimesema kwamba tutajitahidi tuwe tunaweka angalau subtitle kwa wale ambao watakuwa wasikii ile lugha ya Kiswahili, lakini endapo watakuwa wanafuatilia subtitle inavyosema, basi watakuwa na uelewa wa kujua kitu gani tunachomaanisha. Yeah.
Wengine huwa hawafuatilii yale maandishi ambayo yanaandikwa pale kwa chini, huwa wanapenda wasikie kile ambacho mtu anaongea. Kwa hiyo Mnafikiriaje kuweka hiyo ndo itasababisha kupata viewers nyingi na ama tu mkuwe naongea tu lugha ile ambayo watu wataelewa, kwa maana tunakuwa Marekani. Unafikiri kwamba hilo ndo litakuwa sababu ya watu ambao wasikii Kiswahili ama lugha ambayo unaitumia zaidi sana ambayo ni Kiswahili, kwa maana unacheza filamu kwa sababu ya kuteka community zote ambazo wanaongea Kiingereza zaidi sana na sio Kiswahili.